Ikaru, maono yangu Ikaru, chuki za wanadamu Ikaru, masikini roho yangu Ikaru, na kufa najiona.
Mume wangu, kulikoni? Mbona unacheka peke yako?
Unajua mke wangu, nilikuwa na mzee wa Mbura hapa. Jana wamefungwa magoli hayo 5-0. Sasa nimemcheka hapa, ameondoka kwa aibu, kakimbia kama mtoto mdogo. Ndio maana nacheka mke wangu.
Yaani jamani, nyie na mipira yenu. Wanafungwa wengine, wanahuzunika wengine. Hata kulipwa hamlipwi. Aya, nakuhitaji ndani mara moja.
Eh?
Nakuhitaji ndani mara moja.
Ndani.
Eh, ndani.
Sawa, sawa, sawa.
Natangulia.
Nakuja. Huu muda wa ushindi huu. Nikaongeze miguu.
Leila,
Kaka.
mama na baba, mimi narudi zangu mjini kwa ajili ya maandalizi ya chuo.
Abe.
Nitarudi likizo ijayo. Kwa hiyo mbaki salama.
Kwanza pole sana mwanangu kwa matatizo yaliyokupata ukiwa huku. Naomba tusamee bure.
Usijali mama, hayo ya kila binadamu.
Lakini kila nayemwona anapita mbali, machozi yakimwagika, kumbukumbu za.
Kwa hiyo mbaki salama.
Kakangu, tutakukumbuka sana. Pia kwa nini usimsubiri Kendrick mkaondoka pamoja?
Hata mimi natamani ingekuwa hivyo, lakini sasa nawe nyumbani kwa ajili ya maandalizi.
Sawa kaka.
Kwa hiyo jamani, baki salama. Mimi naondoka.
Huyu kijana ameenda. Tumekaa naye vizuri kwa muda mrefu. Amepambana na sisi, ametuokoa mengi. Tutamkumbuka. Mungu amtangulie, amlinde, afike salama nako kwenda. Na endelee kuwa na roho ya hivi hivi.
We. Hapo hapo kabla hujaugeuza kenge. Njoo.
Mzee nimemkuta.
Ukimwona unamjua? Humo kwenye kapu umebeba nini? Au basi. Hivi we bonge mandevu, una akili vizuri? Una akili sawa sawa? Yaani unaenda kwa mke wako unatoa yani kiumbe ambacho hakina hatia. Eh? Hivi nikuulize swali. Siku ukienda mbinguni halafu yani ukakuta huyo mtoto uliyemtoa ndo malaika wa zamu siku hiyo, utamueleza nini? Ila nami kwa shobo bwana naitwa Kizifu. Ndivyo nilivyoumbwa. Aya, ongoza tena.
Kijana, karibu sana kwenye dunia ya pili ya wachawi. Huu ndo ulimwengu wa wachawi, tunaishi huku, sehemu nzuri yenye mandhari safi na salama. Karibu sana. Alafu lete hiyo sadaka yako ili uwe na nguvu kama mimi. Niletee hapa. Sasa basi, kabla hujaondoka kwenda ng'ambo ya pili kwenye utawala wako mpya, kuna kazi ndogo nataka nikupatie.
Halafu kisha uondoke. Sawa? Haya, tunaweza kwenda.
Inuka upesi.
Wewe ni vipi tena? Mbona sikuelewi?
Kijana, fanya kazi yako.
Kwa hiyo bro, hayo ndio malipo ya mema niliyokutendea.
Ni kweli ulinisaidia mdogo wangu, lakini mzee Kivula amenipa nguvu ambazo nilikuwa nikizihitaji. Hivyo basi sina budi kukua kupitia nguvu hizi.
Oh. Kumbe wewe ni mpuuzi kiasi hicho. Unathubutu kumtoa kafara mwanao kwa ajili ya uchawi? Itakukosti bro.
Mbona unamchelewesha? Fanya kazi yako.
Safi sana kijana. Hapa sasa umekomaa. Nimekupa nguvu za kutosha. Kwa hiyo kazitumie katika himaya yako vizuri. Kaweke uzio wa ajabu. Hakuna mtu yoyote atakayeweza kupita kwako. Kuanzia leo wamekuogopa kama mimi wanavyoniogopa. Kuanzia watoto wa Gikolo si banani abo hakuna kitu. Sawa?
Fanya kazi yako.
Machozi yakimwagika, kumbukumbu za muuma. Kila dada anayemwona anaona yule aliyepotea, kwamba mauti yamenyemelea.
Kendrick, kuna nini? Mbona kimya? Mdogo wangu, kulikoni? Mbona unaonekana hauko sawa, unaumwa?
Dada, ni afadhali ningeumwa mimi kuliko hichi kilichomkuta Benardo.
Benardo kakutwa na nini? Mbona unanitisha?
Mama, Benardo hatupo naye.
Ikaru. Aha, macho yanaona mengi, mengine siri yangu. Dunia tambara bovu na ndani yake kumejazwa uovu. Macho yameona moyo wa mtu kichaka, ni mengi wameyaficha, yangu maono yananionyesha dunia si mbaya, walimwengu wabaya. Na kwa nini tuchukiane? Makosa ya wengine wainapewa mimi. Chuki ugomvi zitanitoa roho, masikini na kufa najiona. Ikaru maono yangu,